Najua siku zote huwa unapika chakula kitamu. Lakini leo umepika chakula kitamu zaidi.
Asante mume wangu. Si unajua nyumba yenye baraka basi kile inachozalisha kinakuwa kingi kweli.
Leo nimejifunza vitu vingi sana kwenye maisha. Nimeliona tabasamu lako, nimeziona lipsi zako, Nimeona macho yako mang'avu yenye kupendeza. Sijui ni neno gani zuri ambalo naweza nikalielezea zaidi.
Bana. Nahitaji kula sasa kwa sababu yani hayo maneno yako ni matamu zaidi hata ya hichi chakula ninachokula. Hayo mengine tutaongea chumbani.
Alafu umenikumbusha kitu.
Una nini?
Hebu punguza mwonekano basi. Sawa. Kula kwanza, maliza, then twende chumbani. Kwa sababu umesema maneno yangu mengine nikakwambia chumbani, si ndio?
Ona sasa mume wangu. Unataka ninenepe kwa ajili ya hizi raha unazonipa.
Kwenye hilo swala la kunenepa, mke wangu, tafadhali sana, naomba unenepe baadhi ya maeneo muhimu tu.
Nitanenepa ovyo ovyo nikimbie. Ala. Asante kwa leo. Oh, oh. Hii inaashiria surprise. Yaani na bombo zote hizi afu nikute chocolate.
Utakataa?
Siwezi kukataa, nitakula yote kabisa tena kwa furaha. Alafu unajua nini kitafuata baada ya nitakuwa ya toto ya dunia.
Una silaha au unategemea miujiza?
Ah,
Tembea taratibu basi, sawa. Taratibu.
Penzi, niweke wazi kwamba wewe huniachi, huniachi, huniachi. Penzi, uniweke wazi kwamba wewe huko na mimi.
Ndio.
Nisubiri hapo hapo.
I don't care and I don't like vile wananisema na feel it bad, I feel it bad, I feel it bad.
Sawa.
I don't care and I don't like vile wananisema na feel it bad, I feel it bad, I feel it bad. Baby, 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 usiende mbali na mimi.
Haya sasa. Unaweza ukafungua kitambaa.
Usiende mbali na mimi, mbali na
Na macho.
Fungua.
Wow, mume wangu. Asante.
vile nakusema na feel it bad,
Wow.
na feel it bad, na feel it bad, na feel it bad.
Wow. Thank you. Mm. Unajua nini? Wakati nakuwa nilikuwa nikiviona hivi vitu kwenye TV, lakini Nashukuru kwa kunifanyia niaishe. Unajua siwezi kusema maneno mengi, lakini Mungu mwenyewe ni shahidi wa haya maneno yangu. Nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu.
You used to be my everything. Kila mahali uwe nami, tupendane mimi na wewe milele yote.
Ni simu ya kazini tu mke wangu, na nimeshaongea naye kila kitu. Mbona unakuwa hivyo?
Ndio. Hakuna mtoto mdogo hapa. Naomba upokee hiyo simu.
Peace, hiyo ni simu ya kazini tu. Sikia. Hebu niangalie hili jambo. Litazame. Mimi ninaamini litakupendeza sana.
Unajua unachokifanya sasa, unajaribu kunichekesha, si ndio? Nani amekwambia nataka gauni lako? Usinifanye mimi mtoto. Nafikiri sijui hiyo namba ama sijaiona. Sasa umesema ni simu ya kazini. Mpigie niongee naye nimwambie mume wangu yupo anaoga.
Hapana, hapana Peace. Saa hizi ni usiku. Watu watakuwa wamelala Peace.
Ndiyo, sikuelewi. Yaani mtu amepiga simu mwenyewe sasa hivi. Sasa hivi eti tukimpigia tutakuwa tunamsumbua. Kwa hiyo amelala dakika 3, si ndio? Afu Ndea, unajua kwamba mimi nilikuwa nimeshakusamehe kila kitu ambacho umewahi kunifanyia. Nilikuwa nimeshafuta kila kitu, lakini hapana. Unakoelekea mimi na wewe hatuwezi kuwa sawa. Hivi kwani tutaishi hivi mpaka lini? Ah, hebu niache.
Unafanya nini mke wangu? Tafadhali naomba ukae chini unisikilize. Alafu tambua saa hizi ni usiku. Hauwezi kuwa salama kwako.
Sasa hivi ni usiku. Ina maana naona unajali mimi kuondoka usiku, si ndio? Unajali kuhusu mimi kuondoka usiku. Lakini vipi kuhusu hisia zangu? Hauzijali, kila siku nazichezea. Ndio. Kila siku tunagombana humu ndani mimi na wewe. Kila siku tunagombana, leo tunagombana, kesho tunapatana, leo tunagombana, kesho tunapatana. Vipi? Mimi na wewe tumesomea masuala ya usuluhishaji.
Sawa. Kila lawama nastahili mwenyewe. Lakini jaribu kunisikiliza basi hata mara moja.
Ndio, unataka nikusikilize mara moja, mara mbili, mara tatu mpaka mara 10. Kwa kitu gani hasa ambacho sijawahi kukisikia kutoka kwako? Ni kipi kipi ambacho nataka nikisikie kwenye masikio yangu? Ni hizo hadithi zako za sungura na fisi? Ndio, nimechoka.
Sawa mke wangu. Nimekubali. Najua kuwa una hasira sana na unastahili pia kuwa na hasira. Lakini tambua kuwa hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani. Hapa ni nyumbani Ndea. Je, hapa ni jehanamu. Kila siku ambayo nimewahi kuishi humu ndani ni sawasawa na motoni, tena zaidi ya hapo. Ndea, ni kweli kwamba nyumbani kwetu kuna maisha magumu, lakini sijawahi kunyanyasika hata mara moja. Unanielewa? Hebu niangalie. Niangalie mwili wangu, nimedhoofika. Sura yangu imepoteza taswira iliyokuwa nayo. Moyo wangu umebeba mizigo ambayo hata haistahili. Hata nikirudi nyumbani watanishangaa. Hata wale waliokuwa wamezoea kuniita mimi piskali, piskali, sasa hivi itakuwa haipo hiyo. Alafu bado nasema hapa ni nyumbani. Labda hujaelewa kitu kimoja. Ndea, nyumbani sio kuwa na kitanda kizuri. Nyumbani sio kula chakula kizuri. Nyumbani sio kuwa na nyumba nzuri. Nyumbani ni zaidi ya hivyo vitu vyote. Ndea, nyumba ni upendo. Nyumba ni amani. Nyumba ni kusikilizana. Na wala sio hizi zawadi zako za kuficha uovu.
Jahazi langu mama limekaa upande linataka zama, nilikuwa nuhu kulitengeneza, leo mdudu moja mdogo kaniweza. Kabadilika bwana, siye yule lizoea kundekeza, jana kwenye ugomvi simu ikamteleza, kuja kutamaki meseji ya ajabu, namtaka mchepuko ameiba ndoa yangu, namtaka mchepuko ameiba furaha yangu, mimi namtaka mchepuko ameiba ndoa yangu.
Najua nimekuwa mkosaji sana kwa upande wako, lakini leo nimejifunza vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Nilikuwa nakuchukulia kama mke tu, lakini wewe umenionyesha kuwa ni zaidi ya mke. Umenifundisha nini maana ya nyumbani. Haitoshi, ukanifundisha nini maana ya msamaha. Msamaha sio kusema tu samahani, bali ni kujutia kwa nini ulisema samahani. Lakini pia msamaha ni kumfanya mwenzio asiwahi kukumbuka kama uliwahi kusema neno samahani. Limekuwa fundisho kubwa sana kwangu. Nitakupa sababu nyingi sana, sio tu usiku uliokufanya ubaki hapa. Nitayaishi yale yote ambayo alikufanya wewe utoke kwenu uje kuishi na mimi hapa. Machozi ya wazazi wako yalipowatoka ulipoambatana na mimi. Nitakuwa sababu ya kila tabasamu litakalotoka katika kinywa chako. Nitakuwa sababu kwa nini yalicha kupendwa na wengi, lakini bado wewe ukanichagua mimi.
Penzi niweke wazi kwamba wewe huniachi, huniachi, huniachi. Penzi uniweke wazi kwamba wewe huko na mimi. I don't care and I don't like vile wananisema na feel it bad, I feel it bad, I feel it bad. I don't care and I don't like vile wananisema na feel it bad, I feel it